Basi leo tutaenda na kichwa cha somo. Kichwa cha somo kinachosema nguvu ya maombi ya usiku. Nguvu ya maombi ya usiku. Kichwa cha somo kinachosema nguvu ya maombi ya usiku. Nguvu ya maombi ya usiku. Tunaposema nguvu tunamaanisha nini? Tunaposema nguvu tunamaanisha utawala au uwezo fulani. Tunapokuwa tunasema nguvu tunamaanisha utawala au uwezo fulani. Lakini nguvu ya maombi ya usiku tutasoma kitabu cha Waefeso 6:18. Inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Narudia, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Huwezi leo ukasema nitakuwa nahitaji kuwa na nguvu kubwa ya maombi, kuomba zaidi, nahitaji kuwa muombaji mzuri zaidi. Na kila unapotamani kuomba unakuta unafeli kutokana na nini? Aidha wakati wa usiku ambao unalala wewe, kumbuka wakati huo huo kuna watu wanafanya vitu tofauti na wewe. Bwana asifiwe sana. Wakati ambao unaona wewe ni wa kupumzika, ndio huo huo wenzako wanasema wakati huu ndio wa kazi. Kwa ipo nguvu kubwa wakati wa usiku ukiwa unaomba, ipo neema na kibali ambacho Mungu huwa anaachia kwetu waombaji, lakini waombaji tu wengi tunafeli. Na ndio maana ametuambia tukiomba kila wakati mkikesha. Kwa nini ametuambia hivyo? Anatuambia hivyo kwa sababu anajua kabisa. Tukisema maombi ya usiku tunamaanisha nini? Maombi ya usiku tunamaanisha nini? Tunaposema maombi ya usiku tunamaanisha kwamba ni hoja ambazo huwa tunazikusanya, hoja zenye nguvu, zenye kibali pia tunazikusanya na kuzipeleka mbele za Mungu. Wakati huo huo, muda mwingine majibu tunayapata pale pale, au majibu tunaweza tukayapata badala ya pale. It means kwamba umemaliza kuomba wakati ule usiku, unaweza ukapata majibu pale pale. Na ndio maana kipindi cha zamani watumishi wengi ukisoma kwenye Biblia walikuwa wanajibiwa na kukutana na Mungu ana kwa ana. Lakini sasa hivi kwa nini tunashindwa tulio wengi? Ni wachache sana ambao unakuta anakutana na Mungu. Kutokana kuna vitu na dosari ambazo zinatufanya sisi tukashindwa kukutana naye. Muda mwingine Roho Mtakatifu anakusii kabisa anakuambia amka usiku kuomba, lakini tumekuwa ni wagumu wa kuelewa, tumekuwa ni watu wa kukaza vichwa. Tunakaza fuvu. Ni sasa na mtu ambaye akili zake hazina akili. Roho Mtakatifu anamwambia amka uombe, kuna hatari. Muda mwingine Mungu mpaka anakuletea ndoto ya kutisha, ndoto ya kutisha kabisa, unashtuka, unaamka, unakurupuka kitandani na roho jasho, lakini unakuwa ni mvivu. Umekuwa ni mvivu kusimama kuomba. Umekuwa ni mvivu. Aidha utasimama mbele za Mungu utaongea neno moja basi. Na ndio maana kwa nini watu wengi wanafeli hata kama Mungu amemletea ndoto wakati wa usiku, aidha ile ndoto kali ya kutisha. Muda mwingine sio Mungu amekuletea ile ndoto ya kutisha, lakini shetani ndio amekuletea ile ndoto ya kutisha. Na lazima utambue kwamba kila ndoto ambayo inakuja kwako inakuwa na ujumbe. Je, ule ujumbe uliobeba, je ni ujumbe wa Mungu au je ni ujumbe wa shetani? Katika kuanza kuzifanua hizo ujumbe ni lazima uwe unajua hii nguvu ndio kwa nayo mimi, je inaweza kutafsiri kile kitu? Na kama ile nguvu haiwezi, ni swala la kumsikiza Roho Mtakatifu anasema nini. Kama Roho Mtakatifu anakusihi usiku, amka kuomba, amekuletea kitu. Tuchukulie kwa mfano, ukaota ndoto ya kutisha, ukaamka usiku unakuta ulikuwa unafukuzwa, aidha labda ni mnyama alikuwa anakufukuzia, aidha unadumbukizwa kwenye shimo refu, au unanyweshwa maji, unakuta umeamka umeroa jasho, mapigo yamebadilika kabisa, mapigo ya moyo. Kila kitu kilikuwa kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, lakini baadaye ikaja kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini tu wengi unakuta tunapuuzia. Ukishapuuzia kitu cha namna kama hiyo, madhara akija baadaye usimlaumu Mungu, jilaumu mwenyewe. Na wakati umeshaamka, kwa nini usisimame kuomba? Na ndio maana sio kila kitu ambacho utakiona hata kama ni cha kutisha ukikemee. Hapana. Kuna vitu vingine ni vya kwanza kwanza mwenyewe kuomba toba. Omba toba kwanza, yawezekana ule ujumbe kuja kwako, kile kitu kuja kwako kwa kutisha zaidi ni kwamba umekisababisha mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuna faida za kuomba usiku. Faida za kuomba usiku. Anasema faida ya kwanza. Faida ya kwanza ni chanzo. Faida ya kwanza kuomba usiku ni chanzo cha kutawala nguvu za giza zote. Ni chanzo cha kutawala nguvu za giza zote. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Yeremia 1:10 pale anakuambia amekuweka leo hii juu ya mataifa ili kuweza kutawala. Amekuweka juu ya mataifa kung'oa. Bwana asifiwe sana. Amekuweka juu ya mataifa, juu ya mataifa, juu ya falme zote. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ametuweka juu ya taifa, juu ya falme zote? Bwana asifiwe sana. Kutokana na nini?
Ipo nguvu ambayo Mungu amekupa kama muombaji ili uweze kuitawala. Ipo nguvu ambayo amekupa Mungu kama muombaji ili ile nguvu uweze kuitumia kuweza kufanya vitu vingine katika ulimwengu wa roho vilete matunda kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Nitashangaa sana unayejiita muombaji au unataka kuwa muombaji, unataka ubebe mzigo wako peke yako. Wewe sio muombaji. Sifa muombaji lazima uwe muombaji ambaye unabeba mizigo ya watu wengine. Usijithamini wewe peke yako tu. Lazima uthamini na mizigo ya watu wengine. Waombaji wengi sasa hivi wamekuwa ni waongeaji tu, kwa sababu watu wanashindwa kupeleka shida zao kwa waombaji kutokana na nini? Wamekuwa ni waongeaji zaidi kuliko vitendo zaidi. Basi sifa sana. Anasema faida ya pili, anasema yanakupa nguvu wakati wa vita vyako pamoja na ushindi. Yanakupa nguvu wakati wa vita vyako pamoja na ushindi. Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Waefeso 6:12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Juu ya jeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. It means katika ulimwengu wa roho, maombi ya usiku, wakati wa usiku, wakati ambao shetani anaona kabisa huu ni wakati umetulia, watu wengi wamelala. Roho ya mauti muda mwingi inazunguka usiku, watu wengi hamjui. Unadhani kwa nini kipindi kile wana wa Israeli giza likaingia, mtu ambaye alikuwa amepaka damu ya mwanakondoo kwenye milango alikuwa anapona? Basi sana, giza liliingia, ndipo roho ya mauti, watu wengi. Kaangalia kwenye yale mapigo ya Farao, utaona pale, utaona. Kamuuliza Farao kilichomkuta, wazaliwa wa kwanza, wa mnyama au wa mwanadamu, alikuwa anakufa. Basi sana, malaika akawa anapita anaangamiza. Unadhani ile kitu kwa nini? Baada ya kuingia giza ndio kile kitu kilifanyika. Muda mwingine mapepo yamekutesa, nguvu za giza zimekutesa. Kutokana na nini? Umeshindwa kutambua kibali chako cha usiku. Umeshindwa kutambua maombi yako usiku ni yapi, utenge muda gani wa kuomba, na ndio maana unahangaika hangaika. Mimi na Mungu nataka uongee na mimi kila siku. Mungu anahitaji na mimi kila siku, unasema na mimi. Mungu atasemeje na wewe wakati hutaki kutenga muda kuongea na Mungu? Lazima utenge muda kuongea na Mungu vizuri, lazima utenge muda kukaa na Mungu vizuri zaidi ili Mungu aongee na wewe. Kuwa mtu mwepesi kumshawishi Mungu aongee na wewe, ila Mungu asiwe kila siku anakutafuta aongee na wewe. Basi sana, maombi ya usiku yanakupa ushindi, ushindi katika ulimwengu wa roho. Ushindi katika ulimwengu wa roho sio ule ushindi ambao tunapata katika ulimwengu wa mwili. It means kwamba hata kama kuna nguvu za giza, hata kama wewe fuatilia, kuna watu walikuwa wanateseka kabisa na ndoto za kutisha kila siku. Roho kama uko hapo uta comment kabisa, watu wajue, washauri. Basi sana, ulikuwa mnateseka sana na nguvu za giza, lakini baada ya kuanza maombi, baada ya kuwa muombaji, ulikuwa unateseka sana na ndoto za kutisha, lakini unakuta hizo ndoto zimekuja zimekata. Kama zimekuja zimekata, kwa nini usiongeze spidi ya kuomba zaidi? Ukija kuacha tu hata kidogo kataleza, unakuta zile ndoto zinarudi tena. Kwa hiyo lazima utambue kwamba kuna kibali kikubwa kwenye maombi. Waombaji ni mtu wa tofauti kabisa. Muombaji ni mtu wa tofauti kabisa. Basi sana, lazima ukitambue hicho kitu kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Lakini pia ya tatu nasema inakufungulia baraka za siku inayofuata. Maombi ya usiku yanakufungulia baraka ya siku inayofuata. Kwa nini yakufungulia baraka ya siku inayofuata? Kwa sababu siku yako si unaanza kuiombea wakati wa usiku. Inapofika asubuhi umeshapata kibali, una nguvu mpya, una neema mpya. Hata kama kuna nguvu ya giza yoyote, kuna mchawi yoyote, kuna nguvu yoyote, kuna mtu yoyote alikuwa anasema vibaya, akisha kuona lazima atetemeke, kwa sababu kuna utisho upo ndani yako. Kwa sababu kuna kitu Mungu ameshakiweka ndani mwako. Lakini ukiwa mvivu kuomba usiku ukiombea siku yako ya kesho, huwezi ukasema Mungu aachie baraka kesho wakati umekuwa ni mvivu kuiombea siku yako ya kesho. Mungu hawezi akaiachia baraka. Na ndio maana tuambia tukumbushane. Kwa nini tuambia tukumbushane? Kama shauri tuambia tukumbushane, it means kwamba Mungu anajua kabisa una uhitaji wa kitu fulani, lakini anakaa kimya. Anakaa kimya asubiri ulie, uongee mbele za Mungu. Basi sana. Omba mbele za Mungu wakati wa usiku ili baraka zako zionekane kesho. Unahitaji kufaulu kesho iwe nzuri, iwe strong, iwe na kibali. Wakati mwingine maono mengine tumeyapata kutokana na nini? Tumeiombea. Basi sana, tumeiombea kesho yetu. Umeshindwa kuiombea kesho yako afu unategemea Mungu atakufanya kitu, itakuwa ni vigumu. Basi sana. Lakini pia kuna faida nyingine, yanakupa ujasiri. Maombi ya usiku yanakupa ujasiri. Maombi ya usiku yanakupa ujasiri. Kwa nini yanakupa ujasiri? Mungu akiwa ndani yako, na ndio maana Mungu anakuja kumwambia Yoshua, usiogope, nitatimiza yale yote niliyokuwa nikimwahidia nani? Musa, nitatimiza kwako. Kwa nini Mungu anamwambia vile Yoshua? Kwa sababu alitambua kwa akili zake za kibinadamu atafeli tu, hatoweza. Musa kwa nini anaingia mbele za Mungu kujitetea? Mungu mimi siwezi, mpaka Mungu anamwambia tazama kichaka, mpaka kichaka kinaenda kuwaka moto. Ile Mungu anamthibitishia kwamba yeye ni wanda, Mungu ni mkubwa. Basi sana. Kesho yako ili iwe nzuri lazima uwe na ujasiri. Lakini kwa nini ujasiri uwepo? Kwa nini tunasema ujasiri? Ukisoma Efeso 6:18 anasema hivi. Anasema hizi, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Anasema mstari wa 19, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Kwa nini anasema kwa ujasiri? Kwa sababu anajua bila maombi hamwezi. Kwa nini kanisa linasimama kumwombea Paulo wakati yupo gerezani? Litambua kabisa kwamba hapa tusiposimama sisi yule hawezi. Kwa sababu hawezi nini? Litambua thamani ya kitu. Roho muumbaji yeyote usipotambua thamani ya kitu huwezi ukasimama ukiombea. Lazima utambue hiki kitu kina thamani gani na utasimama ukiombea. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tukija nyingine nasema maombi ya usiku yanafichua siri, yanafichua siri. Maombi ya usiku yanafichua siri katika ulimwengu wa roho. Yanafichua siri katika ulimwengu wa roho. Roho hii mimi nikitaka kuja kuroga, nikakuta hapo kwenye maombi, si vitaumana? Basi sana. Huko unapiga unarusha kombora na narusha kombora. Unapiga maombi, wewe unarusha vikombora vyake, mimi napiga maombi. Lazima Mungu aweze akashindwa kamwe. Mipaka yako unailinda mwenyewe. Basi sana. Kwa hata kama nguvu ya giza yeyote inakuja, yeyote inakuja, inakutana na kitu kwa sababu upo kwenye maombi, upo strong. Basi sana. Uonage kwamba kuna mtu mwingine akwambia nimedondosha wachawi leo usiku. Kutoka nani? Alikuwa anaomba, mipaka yako ipo strong. Basi sana. Lakini pia faida nyingine nakwambia kwamba maombi ya usiku yanakupa uwezo wa kulinda mipaka yako au imara yako, utawala. Kwa nini natuambia kule kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya falme na mamlaka. Basi sana. Utawala, it means kwamba utawala, uwezo wa mipaka yako una utawala wote, uwezo una utawala. Roho hata kama nguvu yoyote ya giza inakuja, hata kama ni kazini kwako, inawezekana inakuja sehemu yoyote unayofanya kazi, shambani kwako, kwenye mifugo yako, inakutana na moto, kwa sababu ule moto umeshauzingira kwenye mipaka. Bwana asifiwe sana. Roho hata mchawi kumwambia vaa nguo zako, anavaa tu kawaida, kwa sababu anajua wewe muombaji feki. Roho kutana na mchawi, unampa mkono na akupa mkono, maisha yanaenda. Lakini wakati huo muombaji ambaye ana spirit ya Mungu ndani yake, hata akikutana na mchawi vipi, lazima amkimbie. Hata kama mchawi alikuwa anakuja kuleta kitu kibaya kwake, lazima akimbie, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ipo ndani yake. Hata kama kuna nguvu yoyote ambayo inakuja kwake, lakini kuna spirit ya Mungu ipo ndani yake. Bwana asifiwe sana. Anasema, lakini pia ukija kusoma Waefeso 6:17 anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu. Inamaanisha nini mpaka hapo? Inamaanisha kwamba maombi ya usiku yanaendana na neno la Mungu. Maombi ya usiku yanaendana na neno la Mungu. Kuwa mtu wa kuomba ukitumia vifungu. Mthibitishe Mungu, thibitisha. Yaani unajua kuna vitu vingine waombaji tunajifunga. Thibitisha, mwambie Mungu imeandikwa kwenye kitabu fulani, mlango fulani. Ukija unasema hivi. Kwenye kitabu cha Efeso mstari wa Efeso 6:17 inasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ambia Mungu imeshasemwa na imeandikwa, imethibitishwa. Nataka uithibitishe kwangu. Mungu anaithibitisha. Roho hii ukisema Mungu nipe baraka, utaki kuthibitisha imeandikwa wapi? Na ndio maana shetani anakufunga. Tumia Biblia, tumia kifungu kwamba Mungu imeandikwa na ithibitisha. Nataka na mimi uithibitishe kwangu. Kama Mungu aliachia baraka katikati ya Elisha, na mimi natamani nione ile baraka. Basi sana. Kama Mungu aliachia mafanikio katikati ya Wanaisraeli kwenye shida, kwenye changamoto, na mimi Mungu kama uliwaandikia wasote hivi, na mimi najua kuna siku nitasota, nitapita. Lakini ukisema Mungu yale maombi yale Mungu atajibu, Mungu atajibu, Mungu atajibu, hapana. Thibitisha, Mungu akuthibitishie. Siko naeleweka. Mungu imeandikwa, imeandikwa. Imeandikwa 1 2 3. Ukilifunga jambo mbinguni Na duniani limefungwa. Utakalolifungua duniani na mbinguni limeshafunguliwa. Kama limefunguliwa Mungu, basi nami fungua milango ya nguvu ya maombi ya usiku nione. Mungu seme na mimi kwenye maombi ya usiku. Basi sana. Lakini pia maombi ya usiku kuna faida nyingine watu wengi hawaijui. Faida moja nasema kwamba maombi ya usiku yanakupa nguvu ya kukutana na Mungu ana kwa ana. Sio naeleweka. Unakutana na nguvu za Mungu ana kwa ana. Kuna nguvu fulani ambazo Mungu anaziachia kwako, ile spirit, kwa sababu kwanza kunakuwa kuna utulivu. Hata ukiingia kusema na Mungu, unasema na Mungu kwa utaratibu, Mungu anakusikia, Mungu anakuelewa. Basi sana. Lakini ukiwa ni mzito wa kuelewa, ukiwa ni mzito wa kuelewa kwamba Mungu anasema nini, huwezi ukafanikiwa hata siku moja.